Imeiomba Tume ya Taifa ya Uchaguzi, vyama vya siasa na mawakala wao, vyombo vya dola, wasimamizi wa uchaguzi, serikali na wananchi kutimiza wajibu wao wa kufuata sheria, taratibu na kanuni zilizowekwa na tume katika uchaguzi mkuu wa Jumapili hii. Hali hiyo inasaidia kuvuka salama katika uchaguzi na kuepusha taifa lisiingie kwenye machafuko yasiyo ya msingi na kuondoa tunu ya amani tuliyonayo. Zaidi na mwenzetu Wilson Elisha.
Kamati ya Amani ya Viongozi wa Dini inawaomba wananchi wote wanaostahili kupiga kura kwa mujibu wa sheria,
Akisoma tamko la kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza kuelekea uchaguzi mkuu 2015 katika mkutano na waandishi wa habari, mwenyekiti mwenza wa kamati hiyo Askofu Charles Sekelwa amesema lengo la kamati hiyo ni kuona makundi yote yanashiriki uchaguzi huo kwa kuzingatia sheria zilizopo ili kuondoa vurugu.
Hasa wanaohusika katika zoezi hili la uchaguzi kama vile Tume ya Uchaguzi, vyama vyote vya siasa, vyombo vya dola, wasimamizi wa uchaguzi, mawakala wa vyama vyote vya siasa, serikali yenyewe ambaye ndio mlezi wa vyote hivi na wananchi kwa ujumla, watimize wajibu wao kwa mujibu wa sheria.
Aidha, kauli patachimbika, tutalinda kura zetu, hatuondoki mpaka kieleweke, goli la mkono, piga kura ukalale, na baadhi ya kauli za wanasiasa, tamko hilo limeomba zisitolewe kwa kuwa ni kiashirio cha uvunjifu wa amani.
Watakaokiuka hawatavumiliwa. Wengine wanasema, je, tukilinda atatufanya nini? Sisi kama viongozi wa kiroho wa kamati ya amani ya mkoa huu wa Mwanza tunaona kauli na maneno ya aina hii kwanza yanawachanganya wananchi wetu.
Pia kamati hiyo imepongeza vyombo vya habari kwa kutoa habari zilizokuwa na uwiano na kuelimisha wananchi na sio kuchochea vurugu.
Nawapongezeni sana vyombo vya habari kwa juhudi zao za kuelimisha jamii ya Watanzania na hasa tunapoendea uchaguzi huu wa tarehe 25 mwezi wa 10 2015.
Mwenyekiti mwenza wa kamati hiyo Sheikh Hassan Kabeke amewataka wananchi kutambua kuwa baada ya uchaguzi maisha yatakuwepo na hivyo wanatakiwa kufuata sheria.
Sisi viongozi wa dini tunamnasihi kila muhusika aiweke mbele thamani ya Tanzania, aiweke mbele heshima ya Tanzania. Tanzania imesifika duniani sio kwa kuwa na almasi, sio kwa kuwa na dhahabu, sio kwa kuwa na gesi. Vitu hivi na nchi zingine vipo, hata kama vikiwa vichache vipo, lakini liko jambo limetupa heshima wa Tanzania, nalo si jingine, ni amani.
Mkutano huu umehitimishwa na maombi kutoka katika madhehebu yote.
Watanzania wajalie wao na busara, wasikilize maelekezo ya viongozi wao, utuepushe na vurugu ambazo zimetokea kwa majirani zetu, ujalie Tanzania iwe ni kisiwa cha amani.
Baba, tunaomba wajalie kuelewa hili na wakaridhika na hilo. Tunaiombea tume yetu ya uchaguzi, uwasaidie. Wakati mwingine wametuhumiwa kwa mambo mengi.
Wilson Elisha, Star TV, Mwanza.